Si mnaendanga kesha Friday, si ndio? Si mnaendanga kufunga na kuomba muolewe na muoe? Huwa mnaolewa? Kijana wangu asiwezi.
Amen.
Uko salama lakini?
Ndio.
Unakula vizuri?
Ndio.
Unalala vizuri?
Ndio.
Sawa. Yule ofisa alikusaidia?
Ndio, amenisaidia.
Ameniambia nikwambie atahakikisha kwamba umereform.
Asante.
Wewe haujawahi kuenda kwa washirikina? Ama wewe ndio ulipita kwa ukuta? Ni yeye? Wacha nimuoji. Ulisema mkitaka kuangamiza mtu aliye na nguvu za Mungu, mnafanya nini? Mnatoa sadaka aina gani?
Sacrifice kubwa sana.
Ha?
Sacrifice kubwa sana.
Sacrifice kubwa sana.
Ndio.
Ndio umweze.
Ndio.
Sio maombi mengi, sacrifice kubwa sana. Hebu fikiria kwa nini Mungu alipotaka kukomboa ulimwengu alitoa sacrifice kubwa sana, mwanawe wa pekee. Sacrifice hazifanani na hazitoshani nguvu, sikufichi. Kwa nini Adamu alipomtoa Isaka, Mungu akamwambia, kwa vile umemtoa mwanao wa pekee, sasa nimejua unanitii, kubarikiwa umebarikiwa. Sasa unakuta huyu anaweza kuwa ameokoka, anaenda kanisani, si ndio? Na ni mama wa kanisa, na anaimba, na anashughulika, lakini utoaji ni namba 0. Sasa huyu msichana anaweza kumuendea kwa madhabahu ya waganga akatoa sacrifice, sababu ikiwa madhabahu yao huwa pasta wao hatoi na wao hawatoi, hiyo kanisa haina nguvu na ni maskini. Huwa haina nguvu na ni maskini. Vitu vyote mnavyofanya ni michango tu. Sasa huyu ataenda kwa madhabahu yao. Akienda kwa madhabahu yao, anaenda na picha ya bwanake huyu, ama aende na jina lake tu. Anaenda anatoa sadaka yake. Bwanako anaenda akiwa anamuita baby. Hiyo ndio maana unajua maandiko yanasema Skeva alikuwa Mlawi, alikuwa kuhani. Unaona wale wana wa Skeva 70, wale 7 ambao waliraruliwa mavazi, baba yao alikuwa ni mtumishi wa Mungu. So walienda kufanya huduma ile ambao wameona baba yao akifanya. Kwa hivyo kuzaliwa wamezaliwa watumishi wa Mungu. Lakini mapepo yanauliza, nyinyi ni akina nani? Pastor, kanisa la kwanza ilikuwa na utoaji mpaka watu wanauza mashamba. Maandiko yanasema na mtu mwingine anayeitwa Yusufu alipewa jina Barnabas. Yule aliyetembea na Paulo alienda akauza shamba akaleta. Kisha baadaye Anania na Safira wakaenda wakauza wakaficha. Na maandiko yanasema kwa hilo kanisa hakukuwa na masikini hata ngapi. Waliouza mashamba yao wakaleta, na wasiokuwa nazo walijifunza kuwa watoaji. Hiyo kanisa watu wasiojiweza na wajane walikuwa wanalishwa. Ikabidi wateue kikundi cha watu 7, kazi yao ni kusimamia hiyo. Na hao watu 7 nao walikuwa na anointing, wakina Stefano. Lakini mwanzo Petro anasema fedha na dhahabu mimi sina, kile niko nacho nitakupa. Ushawahi kuona pastor anaombea watu wanapona kweli, lakini yeye ni maskini kweli, si ndio? Alafu baadaye anakuja kuishiwa na nguvu za Mungu zinaisha ndani yake. Sasa kanisa ambao pastor ni mtoaji, washirika ni watoaji, hapo hakunanga umasikini. Waliokuja hapo wakiwa maskini, baada ya muda mfupi wanajifunza tabia za madhabahu na wanabarikiwa katika hayo madhabahu. Kwa hivyo unaweza kuwa umeokoka, Yesu ni nani? Na bwanako anachukuliwa.
Na biashara yako inachukuliwa. Sababu uokovu haikupi mume na uokovu haikupi utajiri. Ninaona vile mnaniangalia. Nimefurahishwa na vile umejiuliza hiyo swali. Si nielezee. Uokovu haikupi mke, uokovu haikupi utajiri, uokovu haikupi kazi. Uokovu ni tikiti ya kwenda mbinguni. Uokovu ni kuingia katika ufalme wa Mungu. Ukiwa Mkenya haikupi kazi. Ukiwa Mkenya haikupi. Ukiwa sima America is rich. Ukiwa Marekani ukipewa green card unapata kazi. Lazima uende utafute. Inakupa pesa. Lazima uende ufanye kazi. Si ndio? Unapewa magari bure? No. Kwa hivyo uokovu haikupi mume. Uokovu haikupi kazi. Uokovu haikupi utajiri. Uokovu haikufanyi kuwa tajiri na biashara. Ndani ya uokovu kuna jambo la kufanya ndio ubarikiwe. Mimi nawafundisha black and white, usidanganywe. Si mtoto wangu Teddy, si alikuwa mtoto wangu. Ilikuwaje alikuwa anapata C minus? Ni lazima ufuate maagizo ya huyo babako. Si nimeitwa nimepakwa mafuta, nenda utumike. Bishop hakuniambia nenda ufunge. Aliniambia kama vile Elia alipeana kwa Elisha, akanipa kitambara na akatoa viatu vyake akanipa. Hiyo tu. Hakuniambia funga hivi, kesha hivi, fanya ibada hivi. Nisipofunga hakuna kitu. Nisipokesha hakuna. Nisipotafuta Mungu hakuna. Hakuna. Ati mimi nimepakwa mafuta, nimewekelewa mkono na pastor. Oh. Sasa wacha nikujibu. Si ndio? Ndani ya wokovu. Unaona hii mafundisho nakupa. Hii mafundisho ni elimu nakupa. Ni kama kuenda college. Lakini sasa go and do it practically. Ndio maana wanasema kile nafundisha nenda ukafanye. Fasting is a lesson, but to go without food and to pray is a practical fasting. You can fast, fast this way, go to the mountain, go to the bush, isolate yourself. Those are locations. But the real fasting is going without food and praying and reading the Bible. You can give a cow, you can give yourself, you can give money. But have you ever given ukasikia uchungu wa kutoa? Amen. You know marriage, you can participate in wedding. Uh-uh. Ushawahi kuishi na mwanaume? Nani hajaolewa hapa? Nani anataka kuolewa? Gonga mwenzako mwambie sikuoni kwa ndoa, inua mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Waulizeni hao watu wako kwa ndoa. Kuna wengine wako hivi. On your marks. Wenzetu, wenzangu walio kwa ndoa, naongea ukweli. Yaani hata Mungu akikwambia huyu hakuwa mwenzako, ho haleluya. Hey. Amwambii mwenzake anaenda. Kwa hivyo ndoa si harusi. Ndani ya wokovu, njia ya kubarikiwa ni kutoa kwa madhabahu ya maana. Na leo nitawaambia kitu sijawahi waambia, na kutoa sadaka ya maana. Ikiwa Mungu alitoa sadaka ya maana, wewe unafikiria utatoa hiyo sadaka? Ni.